Kwa sababu najua sisi tuliamua tutakuwa demokrasia na tutakuwa demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo maoni ya Wakenya wote inakubalika. Hata mimi wakati mwingine naenda mkahawa pale kununua kahawa, napata Wakenya wananiambia, "Oh, ingekuwa hivi, ingekuwa pale, mfanye namna hii, huyu akuwe hivi, huyu akuwe rais, huyu akuwe naibu, huyu akuwe namna hii." Na and you know that is the health of democracy. Mimi napenda hiyo sana, sababu najua Wakenya sasa wana maoni vile serikali wanataka serikali yao iundwe. Hiyo ni mambo mazuri sana, lakini nafikiri wanajua wana Wakenya wote wanajua kwamba uhusiano wangu na Natembeya, kwa sababu kwanza tulifanya kazi na Gavana Natembeya pamoja akiwa county commissioner, later on regional commissioner, mimi nikiwa waziri wake, na watu wanajua mimi nampenda kwa sababu ya style yake ya kufanya kazi. I mean, he's one of the best regional commissioners I ever worked with. Very effective in what he does, forthright, focused. Yule ni mtu ambaye kama Kenya inataka kwenda mbele, hiyo ndio direction watu wanataka kuangalia. Na Wakenya wanataka watenda kazi, sio watu wa kupiga mdomo the whole day. Kwa hivyo watu wanaona Gavana Natembeya, wananiona, wanaona our principles are almost the same, alafu wanaanza kutupangia Nyantiwa, huyu akue hivi, huyu akue hivi. I'm not quarreling with that. It's okay. That's the interest of the Kenyans. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaendelea kwa hii safari, tuko sisi wote pamoja. Na mimi nafikiria ni kwamba tukiwa katika safari hii, hii ni safari inahitaji kila Mkenya, sio mimi tu na Gavana Natembeya. Inahitaji kila Mkenya ambaye ana nia nzuri kwa nchi ya Kenya. Kwa hivyo wenzetu wote katika upinzani, wale ambao hatukubaliani na vile nchi yetu inaongozwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mama Martha Karua na wale wenzetu wengine, Senator Sifuna, Babu Owino, hiyo timu yote, Senator Richard Onyonka, hiyo timu yote, watu wa wakina Chris Wamalwa, watu I mean akina Kamisi. So people who also have intentions about a better country, kwamba wale watu wote sisi ambao tuko na mtazamo wa nchi ambayo inaongozwa tofauti na vile inaongozwa sasa, tuko sote katika hiyo safari, tunaangalia destination moja.